So hivi ndivyo jumuiya ya washiriki wa tamasha la Wasafi Festival lilivyopokea taarifa za msiba, na hizi ni moja ya picha. Na baada ya kupokea taarifa hizo, hivi ndivyo walivyokuwa wanamswalia Dida baada ya kupokea hizo taarifa za msiba, ambaye Dida alikuwa ni mmoja wa watangazaji wa Wasafi FM katika kipindi cha Mashamsham. So Dida amefariki dunia siku ya tarehe 4 katika hospitali ya Muhimbili. So utakumbuka taarifa zimewafikia wakiwa katika mwendelezo wa tamasha lao la Wasafi Festival. So baada ya kumalizika kwa taratibu za mazishi siku ya tarehe 6, uongozi wa tamasha la Wasafi Festival ulitoa taarifa kwa umma, Na taarifa hiyo ilikuwa imetolewa kwenye vyombo vya habari, I mean Instagram, na mitandao mingine ya kijamii. So taarifa hiyo ilikuwa imesomeka hivi: taarifa kwa umma kutokana na msiba wa mpendwa wetu Hadija Shaibu Dida uliotokea Oktoba 4, 2024, tunalazimika kusitisha kwa muda mwendelezo wa tamasha letu la Wasafi Festival 2024 ambao lilikuwa linaendelea kwenye baadhi ya mikoa nchini ili kutumia muda huu kuomboleza na kuyaenzi maisha ya Dida. Hadija Shaibu Dida alikuwa ni mmoja kati ya wadau wakubwa wa burudani, sio tu redioni bali hata kwenye matamasha mbalimbali makubwa ya muziki. Aliweza mara kadhaa kuandaa matamasha yake ya muziki wa taarab katika maeneo tofauti tofauti nchini. Hivyo kuondoka kwake sio pigo tu kwa wasikilizaji na wapenzi wake, bali ni pigo pia kwa kamati nzima ya tamasha la Wasafi Festival. Kamati ya Wasafi Festival 2024 itatangaza tarehe ya mwendelezo wa tamasha hili pale itakapokuwa tayari, lakini katika kipindi hiki tungependa kuendelea kuyaenzi na kuyasherehekea maisha ya Malkia wa Kipaza Hadija Shaibu Dida. So hiyo ilikuwa imepostiwa katika peji za Wasafi TV na Wasafi Radio kwa msiba ambao ulikuwa umeweza kuwafika. So ipo hivyo. Nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu.